Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela, kata ya Kawekamo, kwanza tuna furaha kubwa kwa wewe kupanga ratiba yako kwa ajili ya kuja kuzungumza na wananchi hawa. Wananchi hawa wana faraja kubwa sana, wana furaha kubwa sana kwa sababu alipo diwani wa kata ya Kawekamo ndipo alipo mbunge wa jimbo la Ilemela. Huwezi kumtenganisha diwani na mbunge kwa sababu wote wanatembea pamoja, na wanapotembea pamoja na mkataba wetu kwa maudhui mazuri ya watu wa Kawekamo, hususan wananchi wa Mashariki A, ni mkataba wetu ni maendeleo kwenu. Kwanza ni kushukuru sana kwa shughuli za maendeleo, namna tulivyoweza kushirikiana kwa kipindi takriban miaka 4 tunaenda miaka 5. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela, tumeweza kukomboa zaidi ya square mita 84,000 ya viwanja vilivyokuwa vimeporwa na wananchi wachache kwa manufaa yao, hali ya kuwa wananchi wa kata ya Kawekamo walikuwa wanahangaika. Nilipofika ofisini kwako nilikueleza, nilipofika kwenye simu nilikueleza, na wewe uliniambia Omari, pambana na mimi niko nyuma yako na una baraka zangu. Hali ya kuwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela, tumeweza kupata zahanati, ambapo katika zahanati hiyo tumeweza kupata takriban tofali 5,000. Leo wananchi wa Kawekamo wanategemea kwenda kujifungua pale na watoto waongezeke kwa ajili ya yale uliotusaidia ndani ya kata yetu. Piga makofi kwa mbunge wetu. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela, hali ya kuwa tumeweza kukomboa kiwanja cha square mita zaidi ya 48,000. Kiwanja hichi kilikuwa kimeshindikana, nacho kilikuwa kimeporwa na viongozi wengine wamo na wengine wameshastaafu na wajanja wachache. Lakini tangu 2021 nilipoingia ukaniambia, Omari Kawekamo utafanya nini, mbona huna ardhi? Nilikwambia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge, katika viwanja hivi watu walikuwa wamevipora na mpaka sasa tumeweza kuvikomboa na wengine wako wananiguruza mahakamani kule. Lakini kwa uwezo wa Mungu takriban watu 28,000 kwa sababu wanahitaji maendeleo, wananchi hawa watatuombea. Sisi tunafanya kazi katika njia moja. Leo mnayoyaona kata ya Kawekamo yanang'aa, havikuja tu hivi hivi, ujue vimetengenezwa na watu na watu wakavisimamia, na mbunge akayatoa kule serikali kuu akayaleta hapa kwangu, mimi nikayasimamia kupitia wataalamu na wenyeviti wenu, mambo yakaenda kama tulivyopanga. Bahati mbaya katika maisha ya mwanadamu, ukiendekeza njaa, ukaitoa njaa yako iliyokuwa tumboni ukaiweka usoni, alafu ukaanza kuwafarakanya watu kwa ajili ya kutafuta maslahi pale ndani yake, na Mungu anaweka mkono, ukweli utabaki kuwa ukweli na uongo utajitenga. Piga makofi kwa mbunge wa Ilemela.
Sio mbuzi wa Krismasi kwamba ufiki mwaka mpya, ile wanayosema mbuzi huyu atoboi, ninyi mnatoboa na 25 inawahusu na mtaonekana mbele za Watanzania. Lakini kubwa zaidi, ninyi sio timu ambayo haitapanda daraja kama Kitayosce kwamba itapotea. Ninyi mtaendelea kuwa ligi kuu, na mwaka kesho hayo makofi yanayopigwa yanathibitisha hilo. Wanaopita pita wenye fitina tunawaita ni wachawi tu. Baada ya kuyasema hayo, nidumishe chama changu, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kero yangu kwa mimi kwangu, barabara hii ya Pasiansi hapa ambayo iko usawa wa kituo cha polisi teremka chini huku ambapo inaenda kukutana kwenye eneo la kanisani pale. Barabara hiyo ni chafu, ukipita hapo lazima uvute ile hewa. Na mimi nilikuwa nina muda mrefu niko Sengerema, lakini nilipokuja hapa nikawa nasikitika kwamba watu hawaguswi, hata viongozi, na maana hawalioni hili swala dampo. Na ukienda kwenye uwanja wetu ambao tulikuwa tunafanyia mazoezi, tunacheza mpira, na huo kwa chini chini ya dampo hapo ni uchafu chafu, watu wanatupa, na biashara ambazo sio rasmi ziko karibu na kanisa, biashara za machupa, makopo ambazo haziko rafiki na mazingira.
Ndugu wananchi pamoja na washiriki waliokuwepo hapa, kuna maeneo ambayo yamezungumziwa ya barabara. Najua changamoto za barabara ni kubwa, na kwa sehemu kubwa ni zile ambazo ziliharibika kipindi cha mvua kubwa zile za mwaka uliopita. Kama alivyosema meneja wa TARURA, kwa kweli nimekuwa nikikutana nao sana, na Omari akileta hoja yake namwambia nenda TARURA waambie, kwa sababu tayari tulishasema nao. Changamoto wanayoipata TARURA ambayo ndio mimi sasa naipigania bungeni, wana bajeti ndogo ukilinganisha na barabara walizonazo. Amewaambia hapa na barabara za kilomita zaidi ya 1000 na lakini bajeti wanayopewa ni ya kilomita 875. Sasa angalia barabara walizonazo ni kilomita zaidi ya 1000, bajeti wanapata bilioni 2 labda na milioni 600, zikienda sana ni bilioni 3. Kwa maana hiyo changamoto bado ni kubwa kwenye bajeti ya TARURA. Lakini tunabanana nao, wakati mwingine tunapata pesa za dharura kutoka serikalini na tunashukuru wanatuletea, tunatengeneza baadhi ya barabara. Kwa hiyo niwaombe tu tuendelee kuvumilia, kwa sababu bado swala hili tunazidi kulipigia kelele bungeni ili walau bajeti iongezeke. Hii ni manispaa, kuwa na bajeti chini ya bilioni 3 huwezi kukidhi mahitaji hata mara moja. Kwa hiyo kuna changamoto ni kubwa kwa kweli, na ndio maana wakati mwingine tunaelekeza wenye viti serikali za mitaa, kabla barabara haijaharibika sana, basi zile nguvu zao pengine za kuweka vifusi, labda kuweka mifuko ile ya simenti unajaza mchanga, lakini na mbunge naye pia analeta moram, anasaidia. Tuendelee na jitihada hizo wakati tunaangalia namna bora ya kuweza kuongezewa bajeti. Bila hivyo, ndugu zangu, tukiacha yakazidi kuharibika, itafika mahali barabara imekuwa ni mto, imekuwa ni bonde na mtu hawezi kupita. Lakini niwape shime tu ya kwamba kila changamoto mlioisema, kila mmoja anaijua, viongozi wanajua, kwa maana mwenyekiti, serikali ya mtaa, diwani, mbunge, wote tunafahamu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhakikisha tunafuatilia kwa karibu, na uzuri leo tunamstahiki meya na anajua. Ndio maana tunapozidiwa kwamba TARURA amezidiwa, halmashauri huwa inapeleka pesa pia kule kwa ajili ya kutengeneza mabarabara. Lakini kwa mwaka unaokuja pia kuna barabara ambayo tuliombea. Mnakumbuka tarehe 30 mwezi wa kwanza niliomba barabara za kilomita 12 kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Bahati nzuri barabara yenu hii tukaingiza ya Lumala hapa Pasiansi, kupita Lumala makaburini kwenda kutokezea Kiseke kule kwa mkuu wa mkoa kwa Mongera, imewekwa kwenye utaratibu wa kuwekewa lami. Kwa hiyo tunachosubiri bajeti kama itakuja kama ilivyo, barabara hiyo inakwenda kuwekewa lami. Niwapongeze akina mama mwanamke shujaa ambao wamezindua kikundi chao. Tunachotaka kusema ndugu zangu, bila kufanya mambo kwa umoja bado ni changamoto. Kuna mikopo inayokuja, tuna bilioni zaidi ya bilioni 1 na bilioni kama 500. Tukumbuke mikopo hii ilikuwa imesimama, lakini inakwenda kuanza kutolewa. Kama hamko katika umoja unaotambulika, inaweza ikawa ngumu kupata. Japokuwa na mtu binafsi anaweza akapata, lakini kwa njia nyingine, pengine kupitia mabenki ambayo yanaingia makubaliano na serikali, kwa maana serikali za mitaa. Kwa hiyo niwashauri tu, vikundi mnavyokuwa navyo hakikisheni vinakuwa imara, vinakuwa ni vya kimaendeleo, lakini vinakuwa pia ni vile ambavyo vinaleta tija kwenye jamii. Kwa hiyo tunapokuwa na vikundi kama hivi pia vinaongeza kasi ya maendeleo kutegemeana na shughuli wanazozifanya.